Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Nakwambia hii Gulf iko na vituko sana. Gulf iko na mambo mengi sana, matukio kila siku. Yaani siku hii kuna kuwa na ishu hii, unafikiri hiyo ndio itakuwa mwisho. Siku nyingine unapatana na kitu nyingine hatari zaidi ile ya jana. Kuna story hapa ya demu fulani analia sana katika mitandao. Amekuwa akilia for the whole week, wiki nzima. Ukiingia katika page yake ya TikTok hapo analalamika kuwa kuna jamaa alimkoni 30,000. Kuna jamaa alimlaghai 30,000. Sasa unashangaa kwani mtu kitambo mpaka uwe unalagaiwa, we mwenyewe hautumii common sense, eh? Hawezi ukapima ukaangalia kuwa hii kitu ambayo naenda kujiingiza, je, itakuwa na consequences gani hapo mbeleni? Demu amelalamika sana katika mtandao, na huyo msichana mwenyewe anafanya kazi Uarabuni. Na anatoka maeneo ya pwani mwa Kenya. Anatoka coast huko. So amelalamika sana. Hebu msikize hapa alafu tuje tuongee.
Watu wanauliza hii 30K ulikuwa umempatia ya kazi gani? Acha niwajibu sasa. Uona hiyo 30K yenye nilikuwa nishampatia, nilikuwa nimemtumia nikamwambia chukua hii 30K na kutumia uende nyumbani kwetu ukajulikane kuwa wewe ni bwanangu, wakujue rasmi kama wewe ni bwana wa nani, wa Bamba Queen. Nikampatia hiyo 30K. Nikamwambia ukifika huko chukua 10,000, 10,000 ni za kuna sijui ni pombe ama ni ndo nini nini hivyo. Alafu 20,000 uanze nayo mahari, nikirudi tufanye harusi. Hata alikuwa ashaongea tayari na Manubayas mimi kuhusu hiyo harusi, nikamwambia nikirudi zangu Kenya nitafanya harusi mimi na Ali Mangale. Hata ukiangalia video nyingi zangu nilikuwa nimetangaza ndoa. Nilikuwa nimemtumania hiyo 30K nikamwambia aende nyumbani kwetu mudzini kokwe hubamba, ende akamanywe kukala yeye ni mlume wa Bamba Queen kuanzira saa hii matarajie harusi ye. Yakihala zo pesa achenda zihonga muzembe mungini. Haya, takala ndiwona hendaje.
So nadhani mmemsikia venye ameongea. Ukisikiza yani hiyo story ni story nyingine very interesting. Yaani msichana mwenyewe anafanya kazi huku Gulf, akapata mwanaume huko Kenya, so wakawa na communicate mpaka wakafikia mahali kwa kuwa huyu msichana anataka yule kijana aende kwao akatoe posa. Lakini jamaa naye nadhani kimfuko alikuwa hayuko vizuri, so akamwambia huyu demu kuwa mimi siko vizuri. Msichana akasema kwani mimi udu? Akampatia 30K ili aweze kwenda kule kwao akajitambulishe na iwe imejulikana rasmi kuwa yule kijana mchumba wake ni huyo msichana ambaye yuko huku Gulf. Na lakini sasa yule kijana hakufanya chenye waliahidiana na huyu msichana. Kijana alichukua ile pesa na akaenda akafanya mambo yake na wanawake wengine. Kitu ya kwanza tunaweza sema huyu msichana ni kama alikuwa analazimisha, ana force. Mwanaume ambaye yuko serious anataka kwenda toa posa kwenu, atajipanga na yeye ndo atakuwa anakuhimiza wewe mwanamke kuwa yataka akajitambulishe kwenu, sio wewe mwanamke umlazimishe aende ajitambulishe. Ukiona mtu anakulazimisha sana, twende ukajue wazazi wangu, huwa mtu unapiga break, unaanza kujiuliza, kwani huyu ako na lengo gani? Mbona ana insist hivi? So mwanaume ambaye yuko serious huwa ana initiate mwenyewe bila Kufosiwa, atatafuta pesa, atatafuta mahari ya kwenda toa huko. Lakini mwanamke kama yuko desperate ndio anaweza fikia kiwango cha kuwa paka atoe pesa yake ampatie yule mwanaume ili aende akajitambulishe kule kwao. Naona. So huyu msichana amechukua itikadi za community fulani India. Hawa Wahindi kuna kabila fulani kule India, wanawake ndio wanalipia wanaume mahari. Katika society yetu ya Kenya hiyo kitu haiapply. Mwanamke kukulipia mahari, hiyo kitu huwa ni geni sana. Na hata kila mtu akisikia hivyo huwa wengine watacheka, wengine watakujaji. Watasema kwani huyu alikuwa yuko desperate kiasi gani mpaka analipia mwanaume mahari. No. So mpenzi mtazamaji, tukiangalia hapo, nani mwerevu? Eh? Mwerevu ni huyu msichana ambaye analipia mahari huyu kijana, ama mwerevu ni huyo kijana ambaye alipewa pesa akaenda akazifanyia mambo mengine? Mimi wanasema siku zote yafaa ujihurumie kama uko huku Gulf. Mwanzo hata huyo msichana mwenyewe anafanya kazi ya nyumbani, ni kadama, na unaweza imagine zile changamoto ambazo makadama huwa wanapitia. Huwa wanapitia changamoto nyingi sana. Wanalala leo na wanaamka leo. Mtu analala masaa kama matatu tu ama manne, alafu hayo masaa yote yeye yuko kazi, alafu pesa yako hautai save ukaja ukaitumia kwa mambo muhimu, unaihongana. So kama alihongana, too bad for her. Ama kama ilikuwa ni hizi story tu za mitandaoni, pia iwe somo kwa watu wengine. Until next time, peace.